Dozen Selection.
Mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Dozen Selection, naitwa Malkia wa Soka, nipo na Alois Maiko, na siku ya leo nataka tukaongelee jambo moja tu, Erik ten Hag pamoja na Jadon Sancho. Tumefahamu kwamba jana mara tu baada ya mchezo kati ya Arsenal dhidi ya Manchester United, basi Erik ten Hag aliweza kuulizwa kuhusiana na Jadon Sancho na jibu lake alisema kwamba Jadon Sancho hajamuonesha kiwango ambacho anakitaka katika mazoezi. Lakini Sancho amekuja akajibu kwamba amewataka mashabiki pamoja na wapenzi wake wasiamini kile ambacho anakisikia pamoja na kusoma, kwani yeye amefanya mazoezi vizuri kwa kadri ya uwezo wake. Lakini yeye Sancho anavyoamini kwamba ndani ya timu kuna kitu ambacho kinaendelea ambacho yeye binafsi hayupo tayari kukisema. Na pia amesema anachokitaka ni kucheza akiwa na furaha na kuisaidia timu yake ya Manchester. Lakini pia Sancho kitu kingine amesema ni kwamba mara nyingi amekuwa akitolewa kama mbuzi wa sadaka pale ambapo timu inafanya vibaya, kama Sancho alikuwa basi watasema Sancho ndio alikuwa anafanya vibaya, ama timu imeelemewa basi ndipo watamkumbuka Jadon Sancho.
Mbuzi wa sadaka.
Hili limekaje? Mwenye matatizo ni Ten Hag ama mwenye matatizo ni Jadon Sancho?
Kwanza mimi naweza nikasema kwa upande wangu, sijajua binafsi ni nini, lakini naweza nikasema ni uongozi tu ndani ya timu.
Yes.
Unajua mtu kama Jadon Sancho ametoka Borussia Dortmund, alikuwa ni mchezaji ambaye ni mzuri sana. Na ukiongelea timu kama Borussia Dortmund imezalisha vipaji ambavyo ni vingi, akiwemo mtu kama Erling Braut Haaland, wote wamekuwa akifanya vizuri, lakini bado kuna mchezaji ambaye ni Christopher Nkunku kwa sasa pia alipita pale, lakini yupo Chelsea ni majeruhi. Lakini ukija kuna mtu kama Jude Bellingham naye ambaye yuko Real Madrid ambaye pia anafanya vizuri. Kwa kitu ambacho Jadon Sancho ambacho amekionyesha ni kwamba yeye anataka aipambanie nembo ya United. Pale amekuja kwa ajili ya kuipambania nembo ya United. Na tukumbuke pia Sancho ni mchezaji ambaye ni wa Uingereza, unaona, timu ya taifa ya Uingereza. Kwa hiyo pale yupo kwenye taifa lake, anaumia. Yaani that's why kwa nini mimi sichezi, unaona? Mechi kama hizo zinampita. Nimetoka Dortmund imekuja United, ulikuwa ni usajili ambao ni mkubwa. Yaani tunasema ile big transfer ambayo imekuja United, na pia kwa Uingereza ni usajili ambao ulitikisa sana.
Yes.
Na tukiongelea kwenye zile rekodi ambazo zilitikisa kwenye usajili wakati Jadon Sancho anakuja, basi huwezi kumkosa. Yaani kuna baadhi ya Waingereza ambao unaweza kusema ni Waingereza ambao wana bei ghali sana, unaona? Mtu kama Jadon Sancho ambaye alikuwa anachezea Dortmund, lakini kuna mtu kama Bellingham ambaye ameenda Real Madrid. Ukienda kufuatilia ile kodi ambayo kuna wachezaji ambao ni ghali ambao wanacheza kwenye ligi ya Uingereza hapo hapo na ambao wanalipwa sana, basi huwezi kumkosa Jadon Sancho. Na ni kitu ambacho bado mashabiki wa United ni kama wanapata ile sitofahamu kwa nini Jadon Sancho hawezi kucheza, na wakati ni kijana ambaye kuna baadhi ya mechi ukimweka anaweza akakuofa kitu. Kuna mechi pia iliyopita kabla ya mechi ya jana, tulimwona Jadon Sancho aliingia na akaprove kitu na akaonyesha zile skills zake au kitu chake ambacho alikuwa nacho, na akaweza kuhamasisha mashabiki kwamba bado Jadon Sancho anaweza akawa ni mtu ambaye anafaa kuwepo kwenye kikosi cha United.
Yeah. Yes.
Lakini imetokea bado United tena jana ya kufungwa, watu wameanza kujiuliza kwa nini Erik ten Hag ameanza kusema hivyo. Na hiyo issue nimesikia ni baada ya kusema kwamba mazoezi yake ni duni sana. Yani it means kwamba mazoezi ya Jadon Sancho yamekuwa ni ile low performance sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimemfanya Ten Hag amfukuze kwenye ile mechi ya Arsenal asicheze. Kwa hiyo binafsi mimi mwenyewe nilifikiria nikaanza kujiuliza kwamba tukiangalia Ten Hag kwa sasa anataka wale wachezaji ambao wanapiga kazi, lakini hili swala tuliache, tutakuja kulisikia mbele udadavuzi wake yeye mwenyewe akisema kwamba ni kitu gani ambacho kitakuwa kinaendelea, kwa sababu sisi wenyewe tumepewa zile za juu kwa na sisi tunatumia ule, yani ile kufikiria kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa kitu ambacho kinaonesha mara nyingi ni kwamba Ten Hag anataka wachezaji ambao wanakuwa wanajituma, unaona. Kwa yes.
Sawa. Sawa. Baada ya swala hilo kwenda kutolewa na chanzo kimoja cha habari Sky Sports, bwana, nimekuja na comments kila shabiki, lakini kila mtu ana maoni tofauti kuhusiana na Jadon Sancho. Hapa nitakusomea tu baadhi ya maoni ya mashabiki. Huyu mmoja anakuambia kama raia wa Messi pamoja na Ronaldo hakuna tatizo kwa Manchester United, lakini anakuambia tunasimama na Sancho. Kwanza Ronaldo sasa hivi ni yeye, kwa hiyo tatizo lipo kwa upande wa Ten Hag. Amekuja shabiki mwingine hapa akasema anachotakiwa Sancho ni kuondoka kwa vyovyote ambavyo vitaendelea, lakini meneja hana mpango mzuri naye katika kumsaidia, hivyo anatakiwa aondoke ili akaendelea kuikuza karia yake. Lakini hapa anakuambia kumjaji mtu kwa performance sio kwamba unamjaji vizuri, lakini Anthony anacheza vizuri kila siku, lakini hakuna kitu chochote. Sancho na Garnacho ndio wachezaji ambao ni wazuri. Okay, lakini hapa anakuambia ninamwamini Sancho na tunaamini kwamba Manchester United ndio inafanya vibaya, sio upande wa Jadon Sancho. Wengine wanamwambia Jadon Sancho arudi Borussia Dortmund.
Kwa
Jamani, maoni ni mengi sana, watu wengi huko ikionekana kwamba Erik ten Hag anaendelea kuwakwaza.
maoni yamekuwa ni mengi sana kutokana na
Hayo ni maoni, lakini pia unaweza kutuandikia maoni yako kupitia Dozen Selection pale YouTube, lakini Instagram kupitia Dozen Selection. Tuambie kati ya Jadon Sancho pamoja na Erik ten Hag ni yupi unahisi ana tatizo katika mjadala huu ambao unaendelea. Nikushukuru sana wewe ambaye ulikuwa ukitazama Dozen Selection. Una chochote cha kusema?
Labda cha kuongezea tu nahisi mashabiki wa United ni mfano mzuri wameona kwa mtu kama Anthony Elanga juzi ambavyo aliwaadhibu Chelsea. Kwa hiyo bado wanaamini kwamba mtu kama Jadon Sancho anaweza akatoka akaenda kwenye timu nyingine, labda huenda kama akirudi Dortmund na akaweza kuonyesha kitu kikubwa zaidi. Na mfano pia mwingine ni mtu kama Mason Greenwood. Chozi bado watu wamelia, mashabiki wamesababisha, lakini timu imemtoa kwa mkopo. Ni kama bado hawaamini kwamba Greenwood ameenda Getafe kwa sababu alikuwa ana kitu kikubwa. Mimi naamini kama jana Greenwood angekuwepo kwenye ile mechi, basi mechi ilikuwa inaisha mapema sana kutokana na spirit ambayo anayo, speed, lakini the way ambavyo anakuwa anafanya uwanjani, anakuwa na offer United vitu vingi sana.
Sawa, na sisi tumemaliza kihivi. Endelea kusubscribe, kulike, comment pamoja na kushare, lakini pia tembelea kurasa zetu za Instagram, tunapatikana kama Dozen Selection.